Mambo hii ambao ni ya laana, kama vile ambavyo nimeelezea jinsi ambavyo Ruben alivyolaaniwa na baba yake kwa sababu ya kitendo yeye mwenyewe alijipelekea ama alifanya kwa sababu ya kitendo cha tamaa. Na nikawa ninasema ya kwamba laana huja kwa sababu ya sisi wenyewe kujipelekea katika mambo ambao hatupaswi kuyafanya. Hivyo tunakuta kwamba kwa sababu ya jinsi ambavyo tunavyokuwa ama mtu kutokuelewa, anajikuta ya kwamba amelaaniwa, na hakulaaniwa tu na watu, lakini Mungu mwenyewe, kwa sababu kuna neno inakuta kwamba mtu huyu anasafa ama anatumikia baana ya laana za aina fulani. Hivyo wakati ambapo tunapoongea mambo ambayo ni ya deliverance, hii ndio mambo ambayo watu wanahitajika kujua. Unajua kwamba basi ikiwa kwamba mimi nilifanya kitendo kama hiki, nitafanya namna gani? Na nikawa ninasoma ya kwamba kitendo kingine ambacho tunasoma katika kitabu cha Leviticus mlango wa 20 pale mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba kama mwanamke atamsongelea mnyama kukutana naye kimwili, muweni mwanamke huo pamoja na mnyama pia lazima wauawe, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Hebu niseme kidogo ya kwamba nyakati hizi ambazo tunazozikaa zimejawa na uovu mwingi. Unakuta ya kwamba watu wanalala na wanyama. Mtu huyo atakana kwamba hatutamuua, ameharibu maeneo ambao tupo. Ni kusema ya kwamba kwa maana kuna amri ya kwamba wauawe, basi sisi hatuwaui. Na ndio hapo ninasema ya kwamba basi kuna neema hiyo ya kwamba hawakuuawa, lakini wapo. Lakini Mungu anakuwa ya kwamba amelaani mtu yule. Sasa baada ya kumaliza hiyo kitendo na umekaa, unakuta kwamba kwa nini jamii yako haiendelei? Kwa nini wewe mwenyewe hufanikiwi? Kumbe kuna kitendo ambacho uliwahi kukifanya, na kitendo kile ndio kimekuletea vifungo za aina hizi. Wakati Biblia inazidi kusema ya kwamba 17 inasema ya kwamba ikiwa mtu anamuoa dada yake, binti aliyezaliwa na baba yake au mama yake, nao wakakutana kimwili, ni aibu, lazima wakataliwe mbali machoni pa watu wao. Huyo mwanaume amemwaibisha dada yake, hivyo wataajibika kwa ajili ya uovu wao. Tumeona ya kwamba hapa nikijaribu kuelezea kidogo kulingana na amri hii ambayo ilikuwa imepeanwa, ni ya kwamba unakuta ya kwamba kuna waume ambao wameoa hapa mjini, baada ya kuoa akawachana mke wake, ako na msichana, ameenda tena amepata mwanamke mwenye hali pengine tena wameshikamana. Unakuta ya kwamba baada ya kukua watu wale ama dada wanajuana tu ya kwamba ingawa hatukuzaliwa na mama moja lakini baba moja ametuzaa. Unakuta ya kwamba kwa sababu ya tamaa, na kama vile nimesema ya kwamba hii mambo ninazungumzia laana hizi ni zile za kujiletea wenyewe, ni yale mambo ambayo tunajiletea, si mambo ambayo haugejiepusha nayo, lakini ni mambo ambayo tunayajua tunajiletea. Biblia inasema ya kwamba ikiwa dada yule atalala na ndugu yake, basi watakuwa katika aibu, watakabwa na aibu ya aina fulani, watu wao wakatalie mbali. Ni kusema kwamba kuna mipango, kuna mambo inaendelea, unakuta kwamba watu wao hawahusishwi kwa sababu Mungu, ingawa nyinyi hamkuwatenga, lakini Mungu ameleta utengano. Unakuta kwamba hamuelewani katika ile boma. Kuna kitendo ambacho kiliwahi kufanyika hivi ikawa ya kwamba wewe hauhusishwi katika mambo pale manyumbani, ni kwa sababu umejiletea laana mwenyewe. Nikasema ya kwamba laana hizi ni sisi wenyewe. Mtu ambaye amekomaa, amelelewa vizuri, jamaa yake nzuri, ana uwezo ambao na mambo ya kuendelea, lakini amefika kiwango anakuwa ya kwamba haendeleshi. Ni kwa sababu amefanya vile kwa sababu ya kujiletea laana za aina fulani. Tamaa zake zimemletea mambo fulani. Sikiliza 19, 18 jinsi inavyosema. Biblia inasema hapa ya kwamba ikiwa mwanaume atalala na mwanamke aliye katika hati yake na kukutana naye kimwili, Amefunua mtiririko wa hati yake, naye huyo mwanamke amejifunua uchi wake. Wote wawili lazima wakataliwe mbali na watu wao. Bwana wetu asifiwe. Wakati ambapo scripture hii Mungu kuna mambo ambayo wakati ambapo sheria ilipokuwa inawekwa, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anayatazama akiwa mbinguni, anaona ikiwa ni chukizo. Naona hapa Biblia inasema ya kwamba ikiwa mwanaume atakutana na mke wake, ama tuseme ya kwamba amekutana na mwanamke aliye katika hati yake, siku zake za kutengwa, basi amemchukua na wamelala na yeye, ameonana kimwili na yeye. Biblia inasema ya kwamba Mungu atasababisha watu hao watakataliwa, watakuwa ya kwamba wamekataliwa na watu wao. Na unakuta ya kwamba watu katika familia nyingi wanakuwa hawaelewani, kuta ya kwamba I'm not understanding my brother, I don't know what is happening, but I'm feeling I'm not connected fully. It just because there is something that between nyinyi wawili ama watu katika hiyo jamii, kuna mambo ambayo umefanya imesababisha Mungu akiwa mbinguni akakasirishwa. Hivyo mtu huyu ametengwa. Tunaongea habari ya kutengwa, atengwe na watu wao. Kuna sherehe ambayo iko nyumbani, unakuta wewe ndio wa mwisho kujua. Wewe ndio wa mwisho, hata watu walipokuwa na panga haukuhusishwa. Hata kama ulihusishwa, hauhusishwi kwa njia ambao unatarajiwa sana uhusike. Yani usema kwa kuna ulegefu wa aina fulani, ni kwa sababu kuna jambo ama kuna kitendo ambacho umekifanya. Kama hii ambao Biblia inasema kuna kitendo ambacho umekifanya kimesababisha Mungu afanye mioyo ya watu wale ambao walikuwa karibu wakukatae. Angalia sana katika jamii, angalia sana katika watu ambao wapo tunaokaa pamoja na wao, ukute ya kwamba ndugu wengi na dada wengi ama wakwe wale ambao tumeoana pamoja hawaelewani. Ni kwa sababu walijiingiza katika tamaa, wakawa ya kwamba hawangegojea masiku ambao zimetengwa, ni siku ambazo za kutengwa, wamekosa kugojea, basi wamejiingiza katika ile kitendo ambao ni cha ndoa. Wanapoingia katika ile kitendo, Mungu akiwa mbinguni anaudhishwa na jambo lile, anafanya mtu huyu akataliwe, mtu huyu anakuwa ya kwamba hakubaliki, mtu huyu hahusishwi katika maneno, ametengwa. Biblia imesema ya kwamba atatengwa mtu huyo na atengwe. Na ni kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kutoa ushuhuda aseme ya kwamba oh, mimi unajua nimeonana kimwili na mke wangu, ama nimeona kimwili na mwanamke akiwa katika hali hiyo. Hivyo ni kusema kwamba hata sababu Mungu mwenyewe atasababisha ya kwamba kwa sababu hautajisema, basi utasababisha ya kwamba uanze kukataliwa. Ninapo sitaki kusema sana, lakini wacha nisome laini moja hapa katika mstari wa 18, alafu baadaye nitaweza kuelezea kidogo. Biblia inasema kwamba mstari wa 19 inasema ya kwamba usikutane kimwili na dada wa mama yako wala wa baba yako, kwa maana hilo litamuhaibisha jamaa, litahaibisha jamaa wa karibu, nanyi wawili mutaajibika kwa ajili ya uovu huo. Hebu nirudie kidogo. Nasema ya kwamba usikutane kimwili na dada wa mama yako, dada ya mama yako wala wa baba yako, kwa maana hilo litawaibisha jamaa ni wa karibu, nanyi wawili mutaajibika kwa ajili ya uovu ule. Nikichukua hii maandiko niseme ya kwamba jambo hii ni mambo ambayo inatendeka wakati wa sasa. Unakuta kwamba the cousin, watu ambao wanaoana, watu wa karibu sana, lakini wanaoana. Ilikuwa ni ya kwamba Mungu alitaka sana ya kwamba kuwe na ile mambo ambao ni ya kufuatilia sheria zile ambazo zimewekwa. Na katika sheria zile ambazo zimewekwa ilikuwa ya kwamba sharti mambo yaweze kufanyika namna ambavyo Mungu alikuwa ameyakusudia. Na kwa sababu ya makusudi ya Mungu ama mpangilio ambao Mungu alikuwa ameweka, Mungu alitamani ya kwamba Israeli, maana ya kwamba ni watu wale ambao wametengwa kwa ajili ya Mungu, watu wale ambao wanasema ya kwamba sisi tumekombolewa, sisi ni watu ambao ni wa Mungu, tunafuata Mungu. Basi kukawa ya kwamba kuna matendo ambao ni ya watu ambao tunahitajika kuyafanya ama kujiepusha nayo Ili tukaweze kujiondoa katika utaratibu huu ama katika shida, tuweze kujiondoa katika shida ambazo zipo katika mambo ambayo yametuzunguka. Na katika mambo haya yote ambao nimesema, nimezungumzia kidogo habari ya laana, na niseme ya kwamba nimeongelelea laana kwa sababu laana ni jambo moja ambalo linafanya kwamba hatuwezi tukaendelea. Biblia inasema katika kitabu cha Methali ya kwamba laana ya Bwana i juu ya nyumba ya muofu. Mtu yule ambaye analeta uofu, laana ya Bwana iko katika mahali pale. Hivyo unakuta kwamba tumetaabika kwa sababu kuna laana ambao ni ya Bwana. Kuna laana ambao iko pale ambao Mungu anasema ya kwamba laana ya Bwana, laana ya Mungu i juu ya muofu, ya nyumba ya muofu. Kwa hivyo ikiwa jamaa fulani imejihusisha katika mambo, laana ya Mungu itaishi kukaa katika mahali pale. Hebu kidogo nigusie ya kwamba utatokaje katika mambo haya? Utajiondoaje katika laana ya namna hii? Ama utajiondoaje katika mambo kama haya? Ama kabla nijasema hivyo, niseme ya kwamba ni laana zipi nazo ambazo tunazikalia ambazo hazituhusu sisi? Kwa maana Biblia inasema ya kwamba nitafikisha uofu wa kutoka kizazi cha kwanza hadi cha nne. Niseme ya kwamba mambo haya hayaja kupata, haujafanya mambo haya yote, lakini katika jamii ama katika familia, katika mahali ambapo umetolewa wewe ama jinsi ambavyo umezaliwa, kuna laana ambao ipo katika the family ambao uko ndani yake, ambao wewe mwenyewe haukujiletea, wewe mwenyewe haujajua, wewe mwenyewe haujajua ya kwamba kana kwamba kunayo ama kuna shida katika yale maeneo, lakini ama wewe mwenyewe umejikuta tu ya kwamba familia yenu huwa haiendelei na inakosa kuendelea kwa sababu gani? Ama ni jambo gani ambao unaweza sema ya kwamba isipokuwa mambo hii ambayo ni ya kujiletea, laana zingine zinatokana na nini? Laana zingine zinatokana ya kwamba wakati ambapo unaweza kutana na mtu ambaye ni wa jamaa yenu, mtu ambaye ni mkubwa ama mtu ambaye yupo katika umri na umeenenda kinyume naye, mtu yule amekulaani, amesema ya kwamba wewe hautafanikiwa. Either ni mama mzazi, kwa sababu nyakati hizi tumewakosesha heshima watu wale ambao ni wakubwa wetu, baba zetu, hatuna heshima na wao, tunawaongelesha jinsi ambavyo tunavyotaka. Inakuta kwamba tumejiletea laana ni kwa sababu tumekosa kuheshimu. Mungu akiwa mbinguni anaheshimu ni utaratibu ambao wangetaka tukaufuatilie wa kuheshimu walio mbele zetu. Ikiwa mzazi atakulaani, basi wewe utakuwa na laana. Mzazi atakulaani, ile laana ambayo haiwezi kukushika ni laana ambayo haina sababu. Maana Biblia inasema kwamba laana ambayo haina haja ama haina sababu, basi laana ile haina nguvu. Lakini kama kuna laana ambao inaotushika sisi, ni ile ambao kuna kitendo ambao nimetenda katika jamii, kuna mambo ambao nimefanya, basi nimemuudhi baba yangu, nimemtusi, nimemkosesha heshima, yeye anawachilia maneno. Kama vile nimesema ya kwamba Ruben alilaaniwa na baba yake, na si Ruben peke yake, hata Levi alilaaniwa na baba yake, maana alienda kuulizia dada yake. Wakati ambapo Jacob alipokuwa anazungumza ama anawabariki, alisema ya kwamba na nyinyi wewe Levi pamoja na ndugu yako si hamutapata, mtakuwa watu ambao ni wa upanga, nyinyi mtaishi katika vita. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna watu ambao wanaishi katika vita, lakini si kwa ajili yao, kwa sababu wao ni ukoo ambao ni wa Levi. Wengine ambao wameishi na laana ambao ni ukoo ambao ni ukoo ambao wamekuja kuwa ni wa Rubeni. Lakini hatuna mambo yale. Siku ya leo nataka kusema ya kwamba mambo yale ambayo yanayosababisha tukaweze kulemewa katika maisha ama tukaweze kujifunga sana ni kutokuwa waangalifu na watu wale ambao tunatembea na wao, watu wale ambao tunahitajika kuwaheshimu, tunakosa kuwaheshimu ama tunajitoa, tunajiondolea heshima zile, hivyo wanatamka mambo ambayo ni ya laana. Biblia inasema ya kwamba Mungu atafikisha uofu wa baba mpaka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Hebu niseme ya kwamba mimi nimezaliwa kwa mfano nasema kwa nimezaliwa katika jamaa hii, na jamaa hii yule ambaye aliyekuwa babu wa kwanza alimlaani baba yake. Kwa hivyo baba yake akaja akatumikia mambo ambao ni ya laana fulani. Yeye Akawachia jamii hii ingine nayo ikaendeleza. Inawezekana uko katika kizazi ambacho ni cha tatu, lakini Mungu hataondoa. Ukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy 29:29 pale Biblia inasema kwamba mambo yale yamefunuliwa ni ya Mungu. Yale ambayo yamefichika ni ya Mungu, lakini yale ambayo yamefunuliwa ni yetu sisi pamoja na jamii zetu ama pamoja na watu wetu, ili tuweze kufuatilia mambo yale ambayo yanayotufuata tufuate katika nyakati wakati wa sasa. Nataka kusema ya kwamba ikiwa kuna jambo lilitamkwa katika watu wenu, haijalishi ya kwamba wewe uliokoka, haijalishi ya kwamba ulihamia Mombasa, haijalishi ulihamia wapi au umeenda katika nchi ya wapi, lakini kuna tamko ambao ni la kulaani jamii, wewe ambao haukuwa ndani yake, ilikuwa na kule nyuma, inahitajika kukombolewa. Hebu niseme ya kwamba ukombozi ambao ninaozungumzia siku ya leo, ambao nimechukua laini ya kusema ya kwamba mambo yale ambao tunahitajika kukombolewa ndani yake, tutatokaje katika matatizo ya namna hii? Na ndio maana nikasema kwamba kuna deliverance ya kwanza na kuna ya pili na pia kuna ya tatu. Katika hii ya kwanza, huwa tunapofanya deliverance hatuombi tu, hatukuji tu ya kwamba sasa piga magoti basi tuombe tukakatanishe, tukate kitofu cha babu ama katika kizazi hichi cha kule nyuma. Hapana, tunakaa chini kwanza, unaelewa pale nilivyosema mwanzo, nikasema ya kwamba you must understand that you are in a bondage. After understanding that you are in a bondage somewhere, then there you start looking for kwa suluhisho. Utaanza kutafuta suluhisho. Mimi nitatokaje katika mambo haya? Mimi nitajiondoaje? Jina langu ninaona ya kwamba mambo yangu yaendelei, nitajitoaje katika mambo yale? Musa wakati alipokuja alikuta mtu ambao haendelei. Akakuta mtu ya kwamba Ruben akuta mtu ambaye amekaukiwa na maisha, mtu ambaye ako dry. Kwa hivyo wakati Musa alipokuja alitamka neno la baraka katika maisha ambayo ni ya Ruben. Nataka kusema ya kwamba watumishi wa Bwana ndio walio katika mstari wa mbele wa kuondoa laana, maana wao wametengwa, wako katika upande wa Mungu, na kwa sababu wako katika upande wa Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Isaia kwamba nimewatuma ili mkakomboe wale waliofungwa. Ukisoma katika maandiko inasema kwamba nimekutia mafuta ili ukatangaze wakati wa kukombolewa. Hivyo kuna watu ambao wamefungwa ambao wanahitajika kukombolewa tu na watumishi wa Mungu. Nao watumishi wa Mungu ni wale ambao wametambua ya kwamba mtu huyu basi amefungwa na jambo hii, na kwa sababu jambo hili limemfunga, basi mimi wacha nisimame katika pengo nikaweze kufanya ibada na yeye. Ibada. Kwa mfano niseme ya kwamba madhabahu yoyote ambayo imetengenezwa, ukiangalia wakati ambapo Mungu alipokuwa anataka kutumia mtu mmoja, alimwambia kwamba Gideoni, alimwambia Gideoni ya kwamba ndio ukaweze kunitumikia, enenda ukaharibu madhabahu ambao ni za baba yako, uende ukaharibu madhabahu na unijengee madhabahu ili nikaweze kushuka mahali pale. Mahali ambapo kuna ukombozi, unahitajika kuwa katika mahali kuna madhabahu, ama ni mahali pametengwa pa madhabahu, ili mkaweze kuomba katika madhabahu yale, mkaweze kuachilia mambo ambayo ni ya ukombozi. Deliverance huwa sifundishi ya kwamba ni maombi ya kuja kuombea pale nyumbani basi wewe umekombolewa ama kwa sababu umejua. No, sharti uweze kuwa na imani na kufahamu ya kwamba sasa kwa sababu sijui ni ng'ombe wangapi ambao waliochinjwa katika familia yetu na nikaitanishwa nao, ama nikaweza kuitanishwa ama nikaweza kulinganishwa, nikasema ya kwamba tumechinja hii busi kwa sababu tuna furaha kwa sababu tumezaliwa kijana, tuna furaha kwa sababu kumezaliwa msichana. Sasa sijui ni mambo gani ambao miungu ya zamani inaonifuatilia kwa ajili, kwa sababu kuna miungu ambao wanafuatilia haswa katika ukoo wetu ambao tumezaliwa ndani yake, ama kabila ambao tuko ndani yake. Kuna mambo ambao tulikuwa tunaamini pale mwanzo, kuna miungu ambao iliyofuatiliwa na babu zetu, lakini nyakati ya hizi kwa sababu ya kusoma na kuokoka tunakuwa ya kwamba sisi hatuchinji ama hatufanyi tabiko ambazo zilikuwa zinafanywa. Wao waliconsult waganga, wao walienda kuuliza habari zao kutoka kwa watu ambao ni wa ulimwengu. Lakini nyakati ambazo tunazozikaa si tunafuata mambo ambayo ni ya Mungu, tuna consult Roho Mtakatifu, tunaomba, tunaongea mambo ambayo ni ya Roho Mtakatifu, Nunulie ndio tunaweza kufanya, lakini hatujajitoa katika na mambo yale ambayo imetoka kule nyuma. Hatukuweza kutoka. Ile kitu ambayo tumefanya ni kutokufanya hivyo. Ni kusema ya kwamba Mungu alipoanza kuwapiga ataendelea kupiga katika ile jamii, ataendelea kufuatilia kizazi cha kwanza, afuatilie cha pili. Shida ambao ndio maana unakuta kwamba hata ukienda kwa hospitali nyakati za sasa, kama uko na ugonjwa wa sukari, daktari anakuuliza na kwa familia yenu ni nani mwingine ambaye alikuwa na sukari? Kwa maana kuna mambo ambayo inakuja ikifuatilia.